Tulikuwa tunachimba choo tukakuta kugundua fuvu la kichwa cha mtu wa zamani sana. Baadaye hiyo kitu tulibeba tukaipeleka ofisi kwa mwalimu mkuu. Kwa jina naitwa Joseph Tangawizi Dongola. Nakaa hapa Chambo. Hii Chambo zamani kwa ni pori tupu, hapakuwa na watu. Chambo tulihamia mwaka 1964 baada tu ya uhuru, miaka miwili baada ya Rais Nyerere kuachia pori la hapa Chambo. Hapa mapori mengi yaliachwa, watu ndio wakahamia hapa Chambo 1964. Mimi nilikuwa mdogo kama miaka 8 hivi. Tumekaa hapa Chambo tukamkuta mzee mmoja maarufu sana, kumbe yeye aliingia zamani kabisa, alikuwa anaitwa Kumalija. Alikuwa anakaa Bushimani, ndio alikuwa mkubwa maeneo haya, akawa watu anawakatia. Yeye mzee yule alikuwa anakaa polini kule Bushimani, anaitwa Kumalija. Sasa baada ya wazee, nilikuwa nakaa nasikiza wazee wanaongea maana ya Chambo. Chambo miaka ile ya kabla ya uhuru au kabla ya uhuru, ili huu mlima huu hapa wa Chambo Center ulikuwa na simba wengi, tena simba wakali. Sasa walikuwa wakifika tu Chona, mnaenda wapi? Anasema tunaenda Tabora kwa mguu. Kipindi hicho hapakuwa na usafiri wa gari. Mkobete Chambo, maana pale Chambo ilikuwa, maana walikuwa na wasiwasi, ukipita hapa Chambo ndio unaenda Tabora. Walikuwa na ng'atwa na simba wanauawa. Ndio jina likatokea baada sasa watu kutulia, ndio ikaitwa Chambo. Chambo ni kwa ajili ya simba walikuwa wakali, walikuwa wanaua wale wasafiri watembea kwa mguu. Ukipita pale tayari utauawa, utanaswa, inakuwa kama wewe ni chambo ya kutegea wale wanyama, wale samaki, wale konokono tunasema ni chambo. Unanaswa pale na wanyama hawa wakali. Yaani walikuwa watu wamejiambia hivyo tu kwamba pale Chambo upiti.
Sasa ilikuwaje watu wakaanza kuhamia hapa bila kuogopa, wakati kipindi hicho walikuwa wanaogopa kuja hapa, na ukija unaliwa unakuwa kama chambo?
Kwa kipindi hicho kwanza sisi ile mwaka 64 tulikuja na gari. Tuliwakuta wao wakina mzee Masaba Shabani walikuja na gari kutoka Mpunze. Basi na sisi tukaingia mwaka 64 tukaja na gari. Sasa baada ya kusema kwamba ile huu mlima ni hatari, wale wazee wetu walikuwa kama wazee wa mzee baba yangu mzee Masaba, kuna eta Mashiengo, Kosi Matuli, wakaja sasa kupiga moto huu mlima huu kisirisiri ukawaka na sehemu mbalimbali. Sasa akawa wanaweka mamoto mamoto kando kando, basi hapakuonekana tena wanyama aina nyingine tena. Naona kwa ajili ya moto watu wakaamua kukimbia kuhama.
Inawezekana hao wanyama walikimbia baada ya kuogopa moto.
Baada ya kuogopa moto. Maana waliweka huku mashariki moto. Yaani wazee wetu sio wakawa na busara gani? Waliweka pembe zote moto moto moto, wakakonga makuni na huu ukapigwa tena jioni jioni ukapigwa moto huu mlima. Hapakuonekana simba tena. Senta kuanza kuchangamka walipokuja kijiji cha Busambilo huko walimaji pamba sana, ndio wakajihamasisha kwamba tuweke hapa katikati. Ile mwaka 68 ndio waanze kulima kilimo cha pamba kwa wingi, wakajenga pale kwenye magodauni pale, ni banda tu la kawaida lilikuwa linaitwa Tembe, ndio wakawa wanauzia humo pamba humo. Sasa mwaka 79 70 akaja mzee 71 akaja mzee Andrea Matata pale. Yeye alikuwa hapo mzee mmoja maarufu sana kwa hata mzee Juma Mihambo. Baadaye akahamia Bacho Mwarabu hapo center, ndio akajenga jenga pale ka center hapo. Kakaanza kuchanga na mzee mmoja alikuwa anaitwa Mwagi Jole. Huyo ndio wa siku nyingi huyo Mwagi Jole. Ndio. Yeye kashafariki. Na mzee Juma kafariki, mzee Mwanampanya kafariki, mzee Bacho kafariki. Tumebakia sisi vijana wake, vijana wao sasa. Ambacho nakikumbuka kipindi hicho cha mwaka 64 kulikuwa na alama hapo katikati ya senta kwenye mzambalo pale, kulikuwa hapa na mti mmoja unaitwa mtundu ambao ulikuwa umewekea pembe za hizi za wanyama pori hawa, ili kujulisha kwamba hii eneo lilikuwa ni hifadhi.
Ndio kulikuwa hapa ni mtundu mkubwa sana, kwa hiyo kama pembe alikuwa amewekwa kusini na kaskazini, kwa hapa mapembe mawili hivi. Ya mnyama huyu anaitwa nani huyu mnyama kati ya mbogo. Ndio nakumbuka kipindi hicho. Halafu kingine mwaka 78 hapa shuleni, shule ya Chambo hii, tulikuwa tunachimba choo, tukakuja kugundua fuvu la kichwa cha mtu wa zamani sana. Baadaye hiyo tulibeba tukapeleka ofisi kwa mwalimu mkuu. Sasa sisi tulikuwa bado vijana, tukamwachia mwalimu, sio alipeleka wapi. Na Chambo hii hapakuwa na shule, hapakuwa na zahanati kipindi hicho kutoka 64 mpaka 70, 75 hapakuwa na zahanati aina yoyote. Isipokuwa shule, tulikuwa na shule tunasoma shule ya Tapa. Mimi nimesoma 65 darasa la kwanza. Ila nimesoma nikiwa mkubwa kidogo. 65 shule ya Tapa, 66 nikasoma, 67 Mwalimu Nyerere akazivunja hizo shule za Tapa. Ndio akaanza shule za msingi. Sisi tukaachwa kama watoto yatima, tukaanza kucheza ngoma tu. Hapakuwa na shule tena. Baada ya mwaka 69 mwishoni ndio tukaanza shule ya msingi, hapa Chambo, ndio tukaanza kusasa pale. Tulikuwa kama watu 20, wanafunzi 20 tu. Tukiwa na mwalimu wetu, mwalimu wa kwanza alikuwa anaitwa Paulo Kuandikwa, alikuja mwaka 69. Ndio tukaanza la kwanza. Darasa la kwanza rasmi tukaanza mwaka 70. Ndio tukaanza kusoma la kwanza. Tulikuwa tumeshakuwa kabisa tu.
Hiyo darasa wakati kipindi hicho mlikuwa mnasoma mpaka darasa la ngapi?
Kipindi kile ile ya 65, 66, 67 ilikuwa tu shule za Tapa, ukifaulu unapelekwa Lowa au Wigehe au Seke. Ndio shule ambazo zilikuwa maarufu kipindi cha zamani hicho. Sasa sisi tulipoanza darasa la kwanza, kuanza shule za msingi sasa rasmi sasa. Ndio tuliendea mpaka tukamaliza darasa la 7.
Kwa hiyo kumbe ile walikuwa naishia darasa la 4 na nini, ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa 60 na kuanzia 64, 65 hapo tulianza, 66, 67 ndo maana zikawa hiyo shule zikawa zimezuiliwa na Mwalimu Nyerere. Hapakuwa tena, tulikuwa tunasomea kule kwenye mzambalo kule kule. Sio hii tena. Darasa yetu ya sina kitu ilikuwa tumesoma pale kwa mzambalo pale.
Kwa maana hiyo darasa wakati mnasoma kipindi hicho ilikuwa ni chini ya mti au ni darasani kabisa?
Ilikuwa ni walijenga makibanda tu, banda tu la kawaida tu. Hapakuwa na bati.
Sasa ilikuwaje pengine mvua ikinyesha mlikuwa mnasomaje?
Wazee waliezeka vizuri kizamani. Sasa iliezekwa kwa nyumba nzuri tu, darasa nzuri tu. Isipokuwa upande wa magharibi hapa hatukukandika, ilikuwa la wazi hivyo hivyo tu.
Na umesema kwamba kipindi hicho kulikuwa hamna zahanati wala kituo cha afya. Mlikuwa mnahudumiwaje hasa kwenye upande wa afya? Mlikuwa mnaenda kutibiwa wapi?
Kwa upande wa afya, asilimia kubwa kabisa tulikuwa tunatumia hizi dawa za kienyeji hizi. Hasa surua. Ndui, tulikuwa tunategemea miti za shamba. Ndio. Basi bahati tu mwishowe mwaka 76 nilikuwa nacheza mpira nikapelekwa Busenda. Busenda ilikuwa hapo ya zamani Busenda, hiyo zahanati ya pale. Kazi muda mrefu sana ka Busenda kale. Kasina kitu. Nikaenda pale. Au wengine tu hapa Chambo alikuwa pia kama ya Haranga. Mbali sasa. Ila asilimia kubwa watu walikuwa wanatumia dawa za kienyeji.
Kwa mzee wewe ni striker mzuri sana kwenye soka.
Kwenye soka nilikuwa nacheza vizuri sana, tena golikipa mzuri sana. Nimesaidia sana Chambo hapa. Hata na riadha. Riadha nimekimbia sana.
Maeneo mengine ukienda kama Uloa, Mapamba. Kwa mfano Uloa wanasifika kwa kilimo cha tumbaku. Lakini ukienda Mapamba pale hadi wanalima hadi korosho pale. Sasa hapa Chambo ni kilimo gani hasa ambacho kinalimwa sana?
Hapa Chambo kilimo kikubwa kimechukua muda mrefu sana, zao la pamba.
Zao la pamba tumelima sana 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 wazazi wetu na wazazi wetu. Sasa kipindi hiki tu ndio kidogo tumelisusa kwa sababu ya bei mbaya. Mbegu hazistahili, wanaleta zile mbegu za kisasa ni mbaya, madawa mabaya, ukipulizia pamba wadudu hawafi. Ndio watu wakaanza kulisusa hiyo zao, ndio tukaingia zao la kulima mpunga na mahindi. Zao la pamba kidogo limesha watu tumeshaliacha.
Kwa hiyo hapa mpunga uhakika sana.
Uhakika ukilima hapa mpunga, uhakika mpunga huu utapata. Mpunga na mahindi ya kijiji hiki kwa kweli hakina njaa. Pamoja mwaka huu kidogo imesuasua, ila miaka karibu ni asilimia kubwa hali ya hewa ni nzuri sana hapa Chambo hapa.
Lazima we ni kijana wa zamani.
Mzee wa kijana, tuseme kijana mzee wa zamani.
Ni kijana wa zamani, yani mzee wa sasa, kijana wa zamani.
Sawa. Kijana wa zamani.
Ni kitu gani cha ujana ambacho unakikumbuka hasa kilitrend kipindi hicho, yani ambacho kilikuwa kina maarufu kipindi hicho? Kwa sababu sasa hivi unaona vijana wanavaa suruali za kubana chini, lakini pia staili za unyoaji, vijana wanaenda kucheza mziki. Nyie mambo gani hasa kwenye ujana wenu mlikuwa mnayafanya?
Mambo yetu ya upande wa vijana tulikuwa na ulitoka mtindo mmoja wa kusema suruali aina ya Pecos na Lyzon ambazo zilitoka Msumbiji. Hapo vijana karibuni wengi walikuwa na hizo tunavaa sasa. Ilikuwa ni mashindano. Unauza mpamba yako unaenda kununua Pecos au viatu vya ngazi nne kwa tunaita hizo. Ndio nakumbuka vile. Basi na kingine sasa baada ya 67, 68, 69 tuliamua kukaa mitaani tu hasa kucheza ngoma tu ya ununguli. Mimi nicheza ununguli, hapakuwa na shule tena.
Kwa hiyo ulikatisha masomo ukaanza kucheza ngoma.
Baada tu ya mvurugu kukatishiwa ile ya 67 hii, hapakuwa na huduma nyingine tena ya elimu sasa. Huduma ya elimu tumekuja kuipata mwaka 69 mwishoni, lazima ndio tukaanza mwaka 70.
Hivi enzi zenu kulikuwa na disco ili labda mnacheza?
Hadisi kulikuwa nacheza hizi radio za player hizi za kuzunguka hivi na redio zenyewe sasa kutumia kanda. Tulikuwa tunacheza katitu hiyo. Na nini hawa Tabora Nyanyembe, Jazz Band Tabora hawa Mbaraka Mwinshehe. Tulikuwa tunapenda sana zile watu kucheza kwenye sherehe tu za kawaida hizi za harusi.
Mlikuwa mlipii labda kiingilio?
Hamna cha kiingilio.
Maisha ya zamani na ya sasa, unaona utofauti ukoje hasa kwenye upande wa maadili ya vijana zamani ilivyokuwa na sasa hivi?
Upande wa maadili sasa hivi maadili nimeona yameporomoka sana. Kipindi kile mwaka 70, 71 ukipita shuleni mzazi yote wanafunzi wote wanakimbia kuja kukusalimia. Lakini sasa hivi pita shuleni, yani wanafunzi hakujali, wanaweza kupigwa mpira wanacheza tu, yani hakuna hata kusimama. Kipindi kile wanafunzi maadili ambayo tulikuwa tumelelewa pale, mkiona mwalimu anakuja mnampokea baskeli kama anapita tu basi mimi napita, baadaye mnamsindia kidogo mwalimu yule mzazi anaendelea. Lakini sasa hiyo haipo kabisa kabisa.
Kwa ni kitu gani hasa wewe kama mzee una kishauri kifanyike hasa kuyarudisha yale maadili ambayo yalikuwepo zamani?
Sasa hivi kuyarudisha maadili yaliyokuwepo ya zamani kurudisha ya kisasa. Sasa hivi neno ambalo limevuma sana, wazee wa zamani wamepitwa na wakati. Sasa kuwarudisha sasa, kwanza hii historia yote vijana ukitaka kumwambia kama historia ambayo anawaambia sasa hivi tena wanaona kumbe anasia anaongea nini huyu mzee, anatusumbua tu. Hawawezi kukubali kabisa vijana. Yenyewe imekuwa mradi, tunasema mradi liende hivyo tu.
Kwa hiyo nyinyi mnaishia tu kuwaona, mwashauri pengine kuona kijana anapotoka kumshauri, hapana.
Tunajaribu kuwashauri. Mimi jana mmoja, kuna mzee, kuna kijana wangu ambaye ameoa mjukuu wangu, nimemwona konda mahaisi hapa amevaa suruali mpaka imeteremka, inaonekana kama, nikaona kama na chupi moja mbili tatu ambao amezivaa zimeteremka yeye. Sasa si nikamwambia sasa, wewe umeoa mjukuu wangu hali kama hii kweli unaenda kwa ukwe zako hali kama hii? Ndio akaanza kuidisha basi suruali yake. Wengine wakubali, wengine wanaopuuza. Ukimwambia tu basi anapuuzia kijana.
Kuna maeneo ulisikia kwamba wazee walikuwa wakiona maadili yanashuka hasa kwa vijana, Wanaamua kuchukua hadi bakora kuwaita vijana kuwacharaza ili waweze kunyooka. Nyie hapo mlikuwa mnatumia mbinu gani hasa kuwanyoosha vijana?
Sasa hivi mbinu ambayo sasa hivi hata mimi hiyo mbinu ilikuwa tunaielewa kabisa kabisa. Ilikuwa mtoto tu ukimpita mzaa baba mkubwa njiani humu, lazima yule mzee anaenda kwa baba yako anaambia mbona mwanao asalimie watu. Lakini sasa hivi hata mimi sasa imekuwa ni vigumu kwenda kwa mzazi mwenzako kumwambia mwanao amekeuka moja mbili. Yule mzee naye atakuwa ni wa ajabu. Atasema tu ya kwake yamemshinda, anakuja kuniambia mimi. Ni hicho sasa ndio kinashinda kuelewa na watu. Karibu sehemu kubwa sana katika Tanzania hii.
Kuporomoka kwa maadili inawezekana inachangiwa pia na wazazi.
Inachangiwa na wazazi. Tena inachangiwa na wazazi. Mtoto wa kike anaweza akaja hata saa 3 au usiku ya usiku. Baba mama muangalia tu. Watoto wanaweza kuja muda wote ule, wanakuta baba fungua, nina njaa, na anafungua na mkatia chakula anaanza kula. Hiyo zamani huku ukiacha kula saa 2 hiyo basi mpaka kesho, miaka hizi ya nyuma. Lakini sasa hivi na sisi wazee wa zamani kwa kweli hilo limetushinda, limekuwa tumeona basi tu mradi linaenda.
Sasa ni kipi pengine unaishauri jamii?
Kwa kushauri labda ingeonekana ipigwe sasa waje viongozi wa ngazi ya juu, ili wanasema tofauti na jukwaa la wanawake lipo, si wanasema nini? Wapo wa kuhudumia watu, wanaenda wanahamasisha vijijini sasa kurudisha maadili ya zamani. Wapatikane sasa, waende kwenye mikutano ya hadhara, wapewe semina wananchi wote, na ukiona vijana wasalama waelimishwe, wapige majembe, watu watoe semina hiyo watu, labda angalau maadili yarudi. Tuseme karibu sehemu kubwa, ukitoka hapa uende hata Ulowa, uende hata Bulungwa, utakuta maadili ni yale yale, labda tu sehemu ipigwe kwa viongozi hasa ngazi za juu. Lakini sisi kujisimamia imekuwa ni kazi ngumu.
Ni eneo gani maarufu sana hapa, yani limebaki kama alama kwenye eneo hili la Chambo? Kitu gani ambacho ni kama alama hapa Chambo?
Ni magodauni. Yale magodauni imeanzia godauni la Tembe, sasa hivi kidogo ndio kajengwa magodauni ya kudumu yale. Ndio, na mlima wenyewe sasa wa ambao ulikuwa ni wa hatari. Na kisima kile cha Nzilisi kipo pale, ambao mara zamani kulikuwa na visima viwili tu vya maji, maji ya kawaida ya kuchota. Kipo hapo chini kwenye soko na kule Buhehe. Na hili jiwe la hapa kubwa hilo, ukienda pale ilikuwa linamwaga maji. Unaona tu maji yanajaa barabarani, hujui yanatokaje. Sasa hivi unaona yanaingia barabarani mpaka kule seko yanafika maji. Hata wakati wa kiangazi mpaka yanafika huko, mpaka yanakutwa na mvua. Ndio alama ambazo zilikuwepo. Ili kisima kile na hilo jiwe na mlima huu, mlima hasa wa historia sasa, na kile kisima cha huko.
Kwa mpaka sasa hivi tukienda tunakuta vipo.
Visima vipo. Ila tuseme sasa hivi maji yamo, lakini sasa tu watu hawayajali. Kwa mradi tu maji.
Hicho kisima kina miaka mingapi mpaka sasa? Kwa makadirio.
Kwa makadirio hiyo tokea 64. 64 hivi hapa na kule Chabuhehe. Ila tumevikuta. Tuseme vile visima tuseme vimeacha na mkoloni. Ilikuwa tu ya wazi ya kawaida.